Naam, ndivyo ambavyo wanaondoka bibie Esther Mtebe na bibie Ana Amiri ambao ulikuwa nao kwenye kutazama habari za michezo na burudani siku hii ya leo. Asante sana kwa wote ambao mlikuwa nasi. Tupate muhtasari wa habari, lakini kabla ya muhtasari wa habari niweze tu kukujuza kwamba kifuatacho itakuwa ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwenda kutujuza na kutupa pia tahadhari kuhusiana na hali ya hewa Tanzania kwa namna ambavyo tunatakiwa kwenda nayo. Asante sana kwa wote ambao mlikuwa nasi, lakini kuambie kwamba vidole vyako ukivitazama ni vitano, lakini vina utofauti wa urefu, lakini pia hata unene wake pia ni tofauti. Nikuambie tu kitu kimoja kwamba jitahidi sana kufuata kutokana na marefu ya pale ambapo unapopafikia. Pengine unapopaona ni parefu sana, usihangaika napo na kujipa jaka la moyo. Tulia, mambo mazuri yanafuata kwa wakati wake. Asante na usiku mwema.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya ziwa Victoria, Tanganyika, Rukwa na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ziwa Nyasa, pwani ya kaskazini, pwani ya kusini ya bahari ya Hindi, na hali ya bahari inatarajia kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo mengi ya nchi yanatarajia kuendelea kuwa ni makavu na yenye hali ya ubaridi. Hali ya ubaridi zaidi tunaitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, katika maeneo ya Njombe kwa nyuzi joto 8 na nyuzi joto 9 katika maeneo ya Mbeya. Wakati huo siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu pamoja na Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya Arusha, Kilimanjaro kutakuwa na mvua nyepesi, ilhali katika maeneo mengine yaliyo mengi hapa nchini yanatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ninaitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.